Sasa hapa sina pa kwenda sasa kumi, maana nimekuwa sasa hali si. Astagfirullah, shida hii jamani, maana sielewi, naenda narudi, nimeisha tembea mpaka nisikutane hata na mtu, si vita hii. Hii si kazi, hii ni vita ya macho mekundu. Waalaikum salam babu, waalaikum salam. Mungu wangu, sasa si nimechafua sasa, na penye napoenda tena pajua sasa, maana nimekaa na angaza angaza, nimetaka na kujikwaa sijui jamani we waalaikum salam babu, hebu njoo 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 njoo. Kadi sasa nimekaa nimefikiria sana, nikasema tu kusema kwamba asante babu, maana jamani, maana ni hii unauliza makofi, unauliza makofi polisi.
Naam, ndio. Pole pole mama. Na hii ya nini sasa bibi? Yangu.
Yaani hii nakwenda mahala pale, uliniambia wewe kwamba pale pa yule jamaa namna gani nini, nikaingia kutafuta tafuta nini mashida.
Sikiliza sasa. Yaani maana yangu ni kwamba hii ndio kile kitambaa unakwenda kwenye dua ya tarehe 31 kwa Abujada.
Basi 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 basi, hey.
Sasa sikiliza.
Nimejiandaa sana yani.
Pole.
Asante babu, asante.
Ndio, lakini sasa bibi yangu, kitambaa sio hiki.
Niambie. Bo, hiki nini?
Hiki sio kile kitambaa kinachotakiwa. Kinatakiwa kitambaa cheupe.
Cheupe. Chani kwanza nimejichanga, nimepita pita pa maduka, nikatoboa, nilikuwa na kibubu. Kibubu nimetoa nikaenda kununua. Nimeona sijui ni mita 7 hizi, sijui mita 10.
Sikiliza nikwambie sasa. Kitambaa kinachohitajika ni tetroni nyeupe, mita hii, mita moja tu kama hii hapa. Unaona? Hiki.
Oh, sasa mimi nilijua ni hiki. Sasa hivi
Hii inaitwa lining. Hii sio kitambaa cheupe.
lining, lakini na nyenyewe nchi ni kitambaa tu babu.
Ndio, lakini kinachohitajika ni kama hiki, mita moja tu, sio lote hilo.
Kwa hiyo mimi nimefanya makosa.
Umekosea bibi yangu.
Sasa hapo penye kukosea ndio umeharibu. Nimekosea wakati ni cheupe.
Na hiyo nani?
Si walisema anakuja na mchanga. Ndio mchanga huu nimechota, nimekuja nao, ni kama visado viwili hivi.
Sasa bibi unakuja na mchanga.
Tena ni mchanga safi wa mvua huu.
Si umekuchosha hata kubeba.
Sasa si unajua mtu na shida lazima ukubali kuchoka. Huu wa mvua huu.
Mchanga umeona?
Sasa utakusaidia nini kidogo hivi?
Mchanga kidogo, tumeambiwa kiganja kimoja cha mchanga ndio unabebelea, ndio mimi nimebebelea na kitambaa changu cheupe. Sasa bibi, huu mchanga unachoka bure. Unatakiwa uje na mchanga kidogo tu kama hivi, unaweka kwenye mkebe.
Sasa safari yote nimetembea naanguka nainuka na mchanga debe zima. Kumbe wa hivi.
Wa hivi tu.
Sasa hapo ndo sikuelewa, nilijua hivyo. Ndio maana nani nimeng'ang'ania wa mvua, nimechota wa mvua unaopelekwa na maji namna hii, nikachota huo.
Ndio.
Sasa ukisema ya, sasa ni
Dua ya Dr. Sheikh Abu Jadawi sio dua ya adhabu. Ukiambiwa mchanga kidogo unakuja na mchanga kidogo, kitambaa cheupe unakuja na kitambaa mita moja, sio kitambaa kama hii lote. Ili utakuwa umekosea bibi yangu, hii kitambaa si kile kinachohitajika. Japo na chenyewe ni cheupe lakini sio kile. Sawa.
Kwa hiyo nikimpelekea Abu Jadawi hachukui.
Hii si ya mapambo. Ila
Ya mapambo na yenyewe, maana nimeongea na wale vijana wanaopamba pamba wakanikatia wakaniuzia.
Sasa ukimpelekea Abu Jadawi utakuwa umepeleka kama swadaka ya kupamba pale siku ya dua, lakini unatakiwa uje na kitambaa.
Kwa hiyo bado ninunue kingine.
Utabidi ununue kingine.
Leo nimenyooka.
Hii ni
Na siku ila mimi sijakataa, maana siku zote wanasema mambo mazuri unatakiwa ugharamie.
Ndio.
Ndio ninagharamika sasa. Ila kwenye mchanga sasa wa mvua huu mimi nasema.
Hata kama ni wa mvua chota kidogo. Sawa bibi?
Sawa. Sasa Haya, asante babu eh.
Haya. Haya sasa yatakuchosha bure haya.
Subiri kwa sasa unamwaga, nitamwaga mwenyewe bwana.
Nakusaidia.
Nitamwaga mwenyewe. Sawa, tamwaga. Unataka kumwaga au una shida nao?
Mimi mchanga wangu huu hapa ninao.
Sasa sawa, utaenda
Alafu unajua umeshafika.
Ni jirani tu hapa hapa. Maana wameniambia nikichomeka tu hapa pana tungazi ngazi.
Unaona hili jengo?
Sawa.
Hili jengo kituo chenyewe.
ndio
Mlango huu hapo unaingia ndani.
Mimi nitaonana naye tu na muda lazima nitamuona. Na ananifahamu sasa. Akiniona humo ndani wanakaa.
Ukiwa pale barabarani hapo. Kuna bango kubwa pale limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center.
Jamani, nimeisha soma na ndio maana nimekuja napita njia hii. Najua. Ila sasa
pale unapokelewa, ndio wamekuelekeza huko. Haya basi asante.
Mimi hawajanielekeza, nimekuja mwenyewe kwa sababu najua geography. Nimepita hapa paka. Haya, asante babu eh.
Haya. Mimi naelekea kwenye dua.
Sawa. Huyu naye si ni umbea tu kuja hapa kuja kuniharibia wakati mimi nilikuwa nimehitaji panga. Analeta tena umbea, mara sijui mwingi sijui na mchanga mzuri kabisa wa mvua, kitambaa cheupe cha bafuta. Jamani. Sasa hapa narudi tena nyumbani sijafanya kitu sasa hapo. Hapo sijafanya kitu. Ni kusema tu kwamba ni kuwaheshimu. Niache nirudi sasa nyumbani kutafuta. Nazama ndani hivyo hivyo. Choma ndani Abu Jadawi atanipokea, atafanya dua. Si Muislamu mwenzangu. Anacheka. Akatafutisha. Oh, Mungu wangu ya Rabbi. Shida hizi. Wacha. Sasa yule naye bora hata ingekuwa pangenipisha. Hapana, hata kunipisha. Tapika. Tena watu wananiangalia. Pana yule kijana mweusi mweusi anaitwa hapo. Sijui maana nani wazurulaji paka. Shehe yupo? Ati shehe yupo? Hayupo pale pa ofisi yake. Tutakutana naye huko ndani. Maana na mimi mwenyewe nilikuwa na shida naye sana. Mmekaa sana ati? Muda mrefu. Ah, basi mimi nimeshafika. Ndio wanasomewa eti? Ndio wameanza kusomewa jamani. Sawa. Basi atanikuta tu. Atanikuta hapo hapo, mimi nimekaa nimemsubiria nimalize nipigwe nyungu za hatari hapo. Hapa ni kusema tu yumo sijui. Na hayumo hadi atanikuta.